Ni watu tunaotaka kuona nchi hii ambayo ni tajiri, rasilimali zake zinatumika kwa ajili yetu sote. Kila mtu apate matibabu mazuri anayostahili. Kila mtu alale kwenye nyumba kama anayolala mtoto wa Rais Samia, kwa sababu uwezo tunao. Hayo ndio mapambano tunayoendesha. Na hayo mapambano, kwenye mapambano hayo, baba mchungaji, hatutamwonea yeyote aibu, na tutasimama na tutasonga mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tumekuja hapa ndugu zangu kusema tumepoteza mtu katikati ya mawimbi haya ambayo wengine wanayumba, wanapotea njia, yeye amesimama na sisi. Ndio maana chama kimekuja hapa, uongozi wote wa kitaifa, na nimetumwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu nilipoenda kumtembelea gerezani, akaniambia nilete salamu zake kwa watu wa Arumeru na kwa familia hii. Zipokeeni salamu za mwenyekiti Tundu Lissu. Na nataka niwaambie yuko imara. Tunayopigania ni kwa ajili ya nchi yetu sote. Wakati wa mapambano ya kudai uhuru wa watu weusi kule Afrika Kusini, makaburu walifunga mikutano, walifuta chama cha ANC, hakikutakiwa kutajwa popote. Literally sasa hivi Chadema haitakiwi kutajwa popote. Lakini watu wa ANC hawakupiga magoti kwa makaburu waliokuwa wanaua watu, wanateka watu, wanapoteza watu. Na sisi tunasema hatutapiga magoti kwa mtu yeyote anayeteka watu, anayeua watu, anayepoteza watu, wanaokosoa serikali yake. Kama umekubali kuwa kiongozi wa umma, lazima ukubali kukosolewa. Huyu mtu anayefunga makanisa yanapomwambia ache kuteka watu, kwa nini tumuone aibu? Kwa nini tumuogope? Mimi Heche sitamuogopa, na tutasonga mbele. Na nataka niwahakikishie kama ANC ilivyoshinda, tutashinda na kurudisha uongozi unaotakiwa kwenye nchi. Uongozi wa ndoto ya Mwalimu Nyerere, uongozi utakaowapa watu maji, umeme, barabara, kwa sababu tuna uwezo. Na hii sio siasa ndugu zangu. Tunapozungumza haya tunasema ukweli. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Ninawashukuru sana wote kwa kujitokeza kuja kumwaga kamanda wetu Albert. Albert, tangulia. Sisi tunakwambia wenzako, tutavaa viatu vyako, tutapambana, tutasonga mbele. Mungu atubariki. Asanteni kwa kunisikiliza.